Takriban watoto 300 ikiwemo mayatima na watoto wasiojiweza jijini Uvira wanufaika na vyombo vya shule toka kwa manaja Otis Ebulela kupitia msanii Mr. Gave.
Unaona tuko kipindi cha kufungua masomo, tuliona tujiungeunge kwa hiyo kidogo yetu tuwasaidie watoto, yani kama makae, bic, sakoshi. Tulikamata 80% ya wale mayatima ambao hawajiwezi, na tuko mkartie Nyamianda. Tulikamata watoto wa quartier tofauti pako wa Kimanga, Kabungulu wako, ndio hivi tuko hapa tunawagawia. Ni idée ilikuya, mi niko na team na niko na management, na management yangu iko na nani ya kabambi sana yenye watu wa mingi hawajuaki. Ba mingi walikuwa wanajua Aime Aimable, lakini baadhi ya hapo kuko wengine kama Otis Ebolela. Kwa baadhi ya nyimbo zangu namuimba sana. Namshukuru Otis aliappuyer projet au moins ta 90 niseme. Ndio mimi nilikuwa natia kifua sema ya artiste ikala hata tukamate 90% tufanye projet ende bien, we relax. Ndio hivi nikamshukuru aliappuyer, il faut kumfeliciter Otis Ebolela. Na kwa ya ndani zaidi ni waibie siri. Tunafanyaka vya mingi na Otis me atupende kuweka wazi. Kwa hii mwana nilisema acha tuweke wazi juu tunakuwa mwanzo wa kwanza weka wazi kwa vyenye timu yangu inafanyaka. Yaani DTG benye inafanyaka. Kwa hiyo projet ni ya idée ni ya msanii. Mie kama humanitaire, watu wanajua ni mtu wa kusaidia watu. Nileta idée nikaambia timu yangu, timu yangu yasema tuna appuyer, nabo baka appuyer. Otis akasimama mu 90% akaweka. Ujumbe ni kusema mtu ambaye ataniona kwenye kamera na ambaye ana moyo ya kutoa na kusaidia asikuwe na sita. Kuna watu ambao wana mahitaji mengi. Kama uko na nguo mbili, leta moya tusaidie wenyewe habana. Ni contacte, niko na email yangu pale ni Mr. Gave, Facebook page ni Mr. Gave, na nimero yangu ya WhatsApp ndaomba presse itie hapo chini au niongee. Ukikuwa na moyo wa kutoa kitu, toa. Kuko watu biko na besoin ya manguo, kuko watu biko na besoin ya chakula, biko sehemu mbalimbali, banakosa bashe fasi ya kulala. Kwa hiyo tukimaliza hapa litakuwa zamu ya kukaa timu yote mzima, tukamate jukumu ya kwenda kuwasinistre, tuangalie, tuwapatie mabashi na manguo. Kama tutakuwa na mchele mbili tunawapatia.
Watoto walionufaika na msaada huo watoa shukrani zao kwa msamini Otis Ebolela.
Jina langu Kristale, nasomeka kwe Pekala. Leo tulipokea makae na mabike na mabwate. Tulipokea kutoka kwa Otis Ebolela. Kwa hii msaada tunasema asante na Mungu ambariki.
Jinangu Eveline Snamu. Nasomeaka kwepe Uvira. Leo tulipata makae, sakoshi, mabike, bwate. Namwombea Mungu, Mungu ambariki. Siku nyingine tena akitupatia wengine, Mungu ambariki na Mungu awabariki nyie wote.
Tulipata makae kutoka kwa Otis Ebolela. Mungu ambariki sana.
Jina langu Patrick, nasomea Shalome. Leo tunapokea makae, mabike, mabwate. Tunamwambia asante na Mungu ambariki.
Pia wazazi wa watoto hao walionufaika na msaada huo watoa shukrani zao kwa manaja Otis Ebolela.
Tumealikwa na ndugu Otis Ebolela kuja kuchukulia watoto makae, mabike, mashakoshi, mabwate. Antuka tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unatufanyia shi wazazi, tunashukuru sana. Aendelee tu na Mungu ambariki, Mungu amzidishie kwenye kuatoa, aendelee kuongeza kila mwaka. Antuka ni vya mzuri sana.
Make nashukuru tu sana kwa hii msaada mwe kwa tufanyia. Tunashukuru sana juu hii kwa hii hatua hii che tuko na watoto ine ine tano tano ni shida. Makae tuko nashukuru tu kwenye iko atufanyia. Kwa hiyo atufanyia, Namtakia Mungu ambariki tu sana.